Mi mwenyewe ndo nilikuwa naelekea zangu nyumbani, lakini kuna kitu kinanisumbua, nikasema hiki siwezi kufika nyumbani kama hatujakaa tukaongea tukaelewa. Ndio maana nimekuita.
Kitu kipi hicho shemeji?
Mi nataka nikumeneji.
Shemeji, acha kuporopo ujue usije ukaumelewa unaopoka tu hapa shemeji bwana. Hebu kuwa serious bwana shemeji.
100%. Mi mtu wa kuvungavunga, mi shai kukudanganya mimi. Unajua Sele, wewe ukiachilia mbali kwamba wewe ni shemeji yangu sawa, lakini ukweli wa mambo usemwe, wewe una kipaji kikubwa mno, kama watu hawajawahi kukuambia, mi ndo nakuchana sasa live.
Kwa heshima. Kwa heshima.
Tatizo pamoja na kipaji ulichonacho hauwezi kufika popote. Mimi Steve ndo naweza kukichukua kipaji chako nikakipeleka juu kileleni, kileleni, na watu watashanga.
Yaani shemeji natamani hata kulia, nisema ndo mtoto wa kiume afu hapa si unajua mazingira ya watu nini yani. Ah, shemeji kweli mwanangu. Mganga wa Mungu miti shamba imani. Eh mama, we mama we.
Sasa cha kufanya wewe hapa, wewe sasa hivi nenda kaandae mahitaji yako yote unaoyahitaji. Kesho tukionana nipatie.
Imeisha hiyo, imeisha hiyo. Mimi naenda kuandika, naenda kuozesha vitu vyangu vyote, yani vinavyonisumbua sumbua, vinavyoweka sijui bling bling, yani kila kitu yani. Naenda kuviweka hivi na kuletea bwana meneja, shemeji yangu wa ukweli, meneja yangu, kipande cha mtu. Una baa.
Sasa wewe chukua nauli hii, itakufikisha nyumbani nafikiri.
Ah, shemeji yote nauli. Vipi, unaondoka mwenyewe au kupeti taji ubavu kidogo?
Niko vizuri wewe, kwani wewe haunijui mimi?
Ah, haina noma shemeji. Poa poa basi.
Chini.